Pia namba mbili, awepo muoaji. Namba tatu, wawepo mashahidi wawili. Namba nne, awepo wali. Na namba tano ni tamko, swigha. Haya ndio mambo matano yakikamilika ndoa itaswihi. Katika hawa watano, wawili wanaweza wakawakilishwa, muoaji na wali wanaweza wakawakilishwa. Tutatizama sala haya kwa ufupi. Katika nguzo hizi, huyu muoaji anaweza kuwa na dharura akamwagiza mtu mwingine kumwakilisha. Huyu sasa ni wakala, ataozesha kwa niaba ya yule muoaji, na wakati akiozeshwa asiseme nimemuoa. Kama atakuwa amemuoa yeye, akiambiwa nimekuozesha fulani binti fulani, akasema nimemuoa, atakuwa ameoa yeye, kwa kuwa lile tamko la mwanzo alisema na kuozesha, na yeye hakubali kwamba nimemuoa. Hapa kuna maneno yanatakiwa yapite, ijulikane kwamba huyu anayetamkiwa si yeye mhusika, bali yeye ni wakala. Huyu mtamkaji nimekuozesha ndio wali, huyu ndio wali. Sasa kumekuwa kidogo na mambo mengi katika masuala ya wali. Kila mtu anajiona ni wali. Kila anayesontewa kidole wewe uwe wali, anakuwa wali kweli. Kwani wali mwenyewe ni nani? Sheria inasema wali, mwenye haki ya uwali, al-abu, ni baba wa binti, ndio mwenye haki ya kuwa wali kumuozesha binti yake. Lakini zipo dharura zinazoweza kusababisha huyu wali, huyu baba siwepo. Kama baba hayupo, masala yanakuwaje? Mwenye daraja la pili la kumuozesha yule binti ni aljaddu, abul abu, ni babu, baba wa baba, ndio mwenye nafasi ya pili. Na yeye kama kuna dharura hayupo, nani mwenye daraja la tatu? Al-akhu shaqiqu, ni kaka wa binti waliozaliwa na yule binti, baba mmoja mama mmoja. Na kama huyu hayupo, mwenye daraja la nne ni al-akhu al-abbi, ni kaka wa yule binti waliozaliwa na yule kaka, waliozaliwa na yule binti kwa baba mmoja mama tofauti. Huyu ana daraja la nne. Mwenye daraja la tano ni ibn al-akhu shaqiqu, ni mtoto wa kaka, kaka wa kuzaliwa baba mmoja na mama mmoja kwa yule binti mwenye kuolewa. Huyu ni daraja la tano. Mwenye daraja la sita ibn al-akhu li abi, ni mtoto wa kaka, kaka waliokutana na yule binti mwenye kuolewa kwa baba mmoja mama tofauti. Huyu ana daraja la sita. Kama hayupo, mwenye daraja la saba al-ammu li abi wa ummi, ni ndugu wa baba waliozaliwa na yule baba, yani baba wa binti, baba mmoja mama mmoja. Yani huyu ndugu wa baba sawa sawa akiwa mdogo au akiwa mkubwa, yani baba mkubwa au baba mdogo, ana daraja la saba. Waliozaliwa na yule baba wa yule binti, baba mmoja Mama mmoja. Na kama hayupo, mwenye daraja la 8 ni al-ammu li abi, ni ndugu wa baba waliokutana yule baba na yule baba kwa baba mmoja, mama tofauti. Mwenye daraja la 9 ni ibn al-am ash-shaqiq, ni mtoto wa baba mkubwa au mtoto wa baba mdogo waliokutana yule baba kwa baba mmoja mama mmoja. Kama hayupo, mwenye nafasi ya 10 ni ibn al-ammi li abi, ni mtoto wa baba mkubwa au wa baba mdogo waliokutana na yule baba kwa baba mmoja mama tofauti. Hakadha almasala, masala yanaendelea hivyo. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwa yule ambaye asiyekuwa na wali, asultanu waliyu man la waliya la. Sultan, kiongozi wa dini, ndiye atakayekuwa wali kwa yule asiyekuwa wali. Ndugu zangu, huu taratibu nilioutaja wameeleza katika vitabu vya fiqh kuwa fa asbaha al-irthi, unafanana na utaratibu wa kurithi. Utaratibu wa kurithi, harithi mtu wa mbali hali ya kuwa karibu yupo, hawezi akarithi mjukuu. Yule kijana akamwendea kaka yake, kaka wa binti, nyinyi mkoje bwana? Nimetuma barua ya posa kisha imekataliwa, tatizo ni nini? Mmenionaje mimi? Kaka akasema haya sio yangu mimi, haya ni ya baba. Akasema lakini na wewe si wali, unaonaje masala haya tuyapitishe kwako? Wewe ni kaka na kaka ni wali, unaonaje masala haya tuyapitishe kwako kwa kuwa baba kagoma? Kijana akasema hili jambo la kheri, tuliendeleze. Kijana akapokea posa kaka, na akaozesha kwa siri bila baba yake kujua, kwa sababu taarifa alionayo ni kwa baba akarudisha posa. Baada ya ndoa kupita, baba akapewa taarifa, binti yako ameshaolewa na aliyesimamia ni fulani kijana wako. Baba akasirika, kwa nini kijana wangu anachukua hatua hii? Akaapa akasema, wallahi ndoa hii nitaivunja. Unaweza kujiuliza, huyu baba anayo nguvu ya kisheria ya kuivunja ndoa hii? Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu alazim li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udhuhu wa antum muqinuna bil ijaba. Taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu Salawatullahi wassalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum maratan thaniya bitaqwa Allah. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuhusiana nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, na hasa katika hili la kuozesha. Muogopeni sana Allah. Usiozeshe hali ya kuwa wewe haufai kuozesha. Utawafanya watu hawa wakaishi pamoja kama mke na mume, na hali ya kuwa ndoa haikusihi, na chanzo ni wewe. Katika hutuba ya ndoa imeelezewa takwa, husomwa aya za takwa: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wan nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hizi aya zinasoma takwa, takwa, kumcha Allah. Muogope Allah. Usinyoshewe kidole ataozesha fulani, unajitwisha koti na kwenda kuozesha. Unafaa kuozesha. Wewe ni katika mawali wa huyo binti. Juzi nimenusuru ndoa moja, anataka kuozesha kaka wa binti wa mama yake mdogo. Yaani wamekutana mama yake mdogo, yaani mama zao ndio ndugu. Nadhani naeleweka, mama zao ndio ndugu. Sasa kwa kuwa anamuita kaka, anasema kaka yangu ataniozesha. Nikamuuliza kwa nini aozeshe yeye? Ni kaka yangu, mmekutana vipi? Mtoto wa mama yangu mdogo. Allah. Ikabidi nianze kwanza kuwapa somo darasa la kuhusu wali. Wakasema baba yake mzazi yupo lakini yuko mkoani. Sawa, huyo hayupo. Anayefuatia ni mtoto wake, hana mtoto. Akasema huyo kaka mtoto wake yupo. Yuko wapi? Akasema kwa bahati mbaya hata shughuli hii hatujamwambia. Nikamwambia ni lazima apatikane huyo. Apatikane huyo, ana daraja la karibu. Wakamtafuta, wapo vijana wawili, akaja mbio mbio. Mimi nikamwambia kama ni kuozesha, mimi siwezi kuozesha ndoa halafu isiswihi. Ndoa itakuwa kesho, kama kupatikana kesho hamna ndoa mpaka patikane wali. Usiku ule ule walifanya mawasiliano, kama kesho kijana kafika. Kwa kuwa iko hapa Dar es Salaam, haiko mbali, lakini walikuwa hawajamwambia tu. Sasa baadaye alipofika kaozesha. Na mimi ndio ndoa ya kwanza kusimamia ambaye kaka wa binti anamuozesha shangazi yake. Yapo matatizo ambayo hutokea kwa mawali. Kama baba wa binti alifariki, bado binti ni mdogo, akalelewa na baba yake mdogo au baba yake mkubwa, yani ndugu wa baba, mpaka binti akawa mkubwa. Mathalan kama wameachwa kaka na dada, lakini wadogo, huyu baba mkubwa au baba mdogo akawalea wakawa wakubwa. Sasa binti akifikia kuolewa, hutaka yule baba mkubwa ndiye amuozeshe yule binti. Kwa sababu gani? Mwanangu nimemlea mwenyewe, ni mtoto wa ndugu yangu na nimemlea mwenyewe, nimemuozesha mwenyewe. Lakini ana kaka yake huyu ameshabaligh, si ndiye anayefaa kuozesha? Akasema hapana bwana, haiwezekani, hao ni watoto watupu. Watoto watupu nimewalea mwenyewe, waozeshane kama mababa hatupo? Haiwezekani. Ukimweleza sheria nasema hivi nasema hivi, utashangaa. Muislamu ana swali, ataipinga sheria ya Allah, ya Uislamu yenyewe. Anasema haingii akilini, watoto waozeshane wakati sisi mababa tupo. Anaangalia ule umimi ya ule ukubwa wake.
Sheikh, usiangalie ukubwa wako, angalia taratibu inasemaje, sheria inasemaje. Ndoa nyingi Waislamu kazichunguze. Kazichunguza ndoa nyingi haziswihi kwa sababu hazisimamiwi vilivyo. Na kama unadhani haya ni ya kwangu, katizame katika vitabu vya sheria vya fiqh yameelezwa. Nimekutajia kitabu kimoja kinaitwa Kifayatul Akhyar, babu nikahi. Nenda katika babu auliyai, mawali, katizame kasome mawali ni wakina nani. Na wengine husema nampa idhini huyu aozeshe kwa idhini yangu, aozeshe huyu lakini kwa idhini yangu. Taib, kwa idhini yako wewe, yule nampa wakala akuwakilishe wewe. Wakati akuwakilisha wewe uko wapi? Kama haupo, jaiz, inajuzu. Tena wakala unajuzu kwa mtu yoyote, hata kama sio ndugu yake. Si wakala? Wakala unajuzu. Lakini wewe mwenye kuwakilishwa usiwepo. Hasa upo unawakilishwaje na kati wewe upo? Kama atakuwepo mwenye kuwakilishwa akaozesha wakala, lam tasih nikah, ndoa haitosihi. Katika kitabu hiki Kifayatul Akhyar ukitizama katika auliyai nyuma kidogo ndio wametaja maelezo haya ya wakala. Na wewe kijana uliotumwa kwenda kumuolea ndugu yako, sema nimekubali kumuolea fulani ibn fulani. Usiseme nimekubali kumuoa. Ukiambiwa na yule baba wa binti, na haya anatakiwa yule msimamizi wa ndoa, yule kadhi, yule anayesimamia ndoa, au ameshajua kwamba huyu ni wakala, si mwenyewe mhusika, ili ayarekebishe maelezo yatakayokuwa yametolewa kinyume tofauti na jinsi ilivyo. Kwa sababu pia katika sehemu hii ya kusimamia mashekhe wapo baadhi wanakosea, hawasimami kama wao kusimamia, kwa sababu katika kusihi kwa ndoa shekhe hayumo. Shekhe sio nguzo ya ndoa. Ndoa inaweza kasihi bila shekhe kuwepo. Nimezitaja nguzo tano, ulimsikia shekhe akitajwa? Shekhe ni msimamizi wa sheria. Shekhe ndio msimamizi wa sheria hizi. Sasa kama shekhe hakuuliza, hawezi kusimamia vizuri, kwa sababu hatojua wali ni nani, na hata huyu muoaji hawezekani wakala, lakini akatamka maneno kama yeye mwenyewe ndio muoaji. Akiwa yeye ni wakala akatamka akasema nimemuoa. Yule aliyekuwa akiozesha juu ya wali alisema nimekuozesha binti yangu fulani, binti fulani, nimekubali. Akasema naam, nimekubali kumuoa. Ameshaoa. Ameshaoa. Kama kuna makosa sasa yataonekana, ni sharti huyu aliyeoa sasa atoe talaka. Unaona makosa ya shekhe yameshababisha sasa ameshakuwa makubwa. Sasa huyu shekhe, huyu muoaji naye huyu wakala naye kama ndiye alikuwa anamtaka akagoma sasa kutoa talaka. Hata kutoa talaka. Utaozesha ndoa nyingine ya pili, ndoa nyingine. Hujaleta ugomvi wewe. Masa yatakuwa mapana sana. Muda hautoshi. Lakini huko mnakotoka wapo mashekhe. Kawaulizeni haya niliyosema. Nani anafaa kuwa wali? Ni yoyote yule au sheria imetaja? Na kama sheria imetaja, ni watu gani waliotajwa katika sheria? Na wakati ukifanya hivyo, ufanye hivyo ukijijua kwamba wewe ni wali, kama si wa leo ni wali wa kesho. Hakikisha kuyajua haya, usijihesabu kuwa mimi sina binti mkubwa, haya hayanihusu, wewe inakuhusu. Yawezekana wewe una dada, haya inakuhusu. Yawezekana kuna mtoto wa kaka yako, haya inakuhusu. Yawezekana yupo nani, wewe haya kwa mwanaume yoyote hawezi kuepukana nayo. Kwa hiyo Waislamu tuzingatie sheria, na hata tunasema haya ili kutafuta wepesi. Kuna wakati mwingine ukiyasema kama haya, mtu anakuambia katika umri wangu wote sijapata kusikia maneno kama haya, na nimeshuhudia ndoa wakisimamia mashehe wakubwa kabisa, Na akaozesha fulani, akaozesha babu wa binti na shekhe mkubwa yupo. Lakini sikusikia haya, wewe unasema haya kama wewe nani? Mimi siyasemi kama kwa umri wangu, niyasema kama yalivyoandikwa. Sasa mtu huyu anakuwa mbishi, mbishi hataki kuelewa. Uislamu ukifikia hatua ya ubishi, ubishi unajua maana yake ni sifa nyingine mbaya sana ambayo hatuwezi kuelezea kwa leo, lakini ujue kwamba ubishi si jambo zuri katika Uislamu, kwa sababu tafsiri yake huu ubishi ukipeleka katika lugha ya Kiarabu ni mbaya. Nikisema inawezekana mtu akasema nimeweka jina hilo, lakini hapana, sisemi. Lakini ubishi wa sheria ni sifa mbaya sana. Allah tufahamishe, atujalie kwa miongoni mwa wale wenye kusimamia sheria, na atujalie kwa miongoni mwa wale wenye kulinda Uislamu wetu, na Allah ajalie haya niliyoyasema kila mmoja ayasimamie kwa kuwa kwa sababu yanamhusu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربعة الكرام هم الإسلام، على خليفة سيدنا أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وكل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين والكلمة الحق والإيمان.